Mheshimiwa Waziri Nape, naamini na wewe ulikuwa na maswali kadhaa ulioulizwa. Asante.
Nakushukuru sana. Na mimi kwa kifupi sana nitagusa yale ambayo yanagusa kwenye eneo langu, lakini la kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari wa Tanzania, vile vyombo vya habari, main media ya Tanzania, kwa namna walivyoripoti ziara hii na kwa uzalendo mkubwa wa kusema ukweli mwingi sana juu ya ziara hii, ukiacha hayo machache ya mtandaoni ambayo nayo hayakuwayumbisha wanahabari wa Tanzania kuona faida na matunda mazuri yaliyopatikana kwenye ziara. Kwa hiyo nimesema niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnafanya. Nchi ni ya kwetu. Viongozi wamepewa dhamana tu ya kuongoza, lakini sisi kama wanahabari tuna wajibu wa kuhakikisha tunawaambia Watanzania na dunia ukweli, lakini na kuendelea kuliunganisha taifa letu kuelekea maendeleo tunayoyataka. La pili, kuna maswali kadhaa yamegusa juu ya eneo la teknolojia na mambo ya TEHAMA. Kwanza ni kweli kama mlivyosema kwamba wenzetu wa Korea wamepiga hatua, ni katika nchi ambazo zimeendelea sana kwenye swala la teknolojia ya habari na mawasiliano, na ndio maana sekta yetu ilikuwa sehemu ya sekta ambazo zilikuwepo kwenye hii ziara. Sasa moja ni kwenda kujifunza yale ambayo wenzetu wamefanya, na kama alivyosema waziri wa uwekezaji, hali ilivyo kwa wenzetu Korea na nchi nyingi duniani, hali ya taarifa za kidemografia zinaonyesha kwamba umri wa watu wao unaelekea saa 12 jioni, lakini asilimia 70 ya umri wa nchi zetu za Tanzania, za Afrika including Tanzania, ni chini ya miaka 35 kwenda chini. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wao wanalihitaji bara la Afrika kama na sisi tunavyohitaji wao, lakini wanalihitaji bara la Afrika kuwapata watu watakaoenda kufanya kazi, watakaofanya kazi wakiwa huku huku. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana tuende kujifunza wanafanya nini. Sasa katika ziara tulifuatana na wenzetu wabunifu kwa maana ya startups. Startups ni wabunifu wa biashara changa, nadhani ndio Kiswahili sahihi. Wengi wao wanahusisha matumizi ya teknolojia katika ubunifu wao, lakini ukisema startups hawafungwi kwenye teknolojia peke yake, ni zaidi ya teknolojia na ni sekta kubwa ambayo ni eneo kubwa ambalo linakuwa sana katika nchi yetu. Sasa baadhi yao wako hapa na tulikuwa nao kule, tulikwenda kutembelea eneo la muhimu sana ambalo wenzetu wa Korea wamejenga kituo kikubwa ambacho kinafanya kazi ya kusaidia bunifu mbalimbali zinazotokea za ndani ya Korea lakini na zinazotoka nje duniani, kuwasaidia kuziboresha bunifu zao, kuzionyesha kwa dunia, lakini kuzitafutia masoko, kuwapa mitaji na kuwapa maeneo ambayo wanaweza wakaendeleza bunifu zao na zikawa na matokeo kwa maisha, lakini pia zikasaidia katika uchumi wao. Kwa taarifa, nadhani waziri wa mambo ya nje atasema Korea ina makampuni makubwa kama matano manne yanayoendesha uchumi wao, na hayo makampuni yametokana hivi hivi, yameanza machanga, yamekuwa mpaka yakafika hapo. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa wa kulea ubunifu na kampuni changa mpaka zikatoa matokeo. Kwa hiyo tulikwenda tukatembelea eneo hilo ambalo kwa kweli mazungumzo yalishaanza nyuma kwamba Tanzania na sisi tuwe na kituo kitakachofanya kazi sawasawa na kituo kile. Baadhi yenu mtakuwa mmesikia Wamarekani wana Silicon Valley na wao Korea wana Silicon Valley yao. Kwa hiyo tulienda kutembelea Silicon Valley ya Korea na tukajifunza namna ambavyo wanakusanya watu vijana, wanawasaidia kufikia ndoto zao na wanafanya vizuri sana. Katika mashirikiano hayo, yale mazungumzo ya awali Tulizungumza Tanzania na Korea, tukakubaliana Korea watusaidie kwa kutupa mkopo ambao utatusaidia kujenga chuo kikubwa cha TEHAMA Dodoma. Kama mtakumbuka kwenye bajeti tumezungumza ujenzi wa chuo Dodoma pale cha TEHAMA. Kwa hiyo fedha inatoka Korea, na fedha ya kwanza ilishatoka ni karibia dola za Kimarekani 600,000 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu, feasibility study. Na feasibility study imefanyika, inakamilika mwezi huu wa 6. Kwa hiyo tulikwenda kuona na tukompare na feasibility study ilivyofanyika ili tupate kitu tunachokitaka. Sasa tumeona, tumejifunza, tutafanya marekebisho machache kwenye feasibility study ambayo imefanyika, halafu baada ya pale sasa fedha zitatolewa kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo, lakini pia na ujenzi wa kituo hicho cha TEHAMA. Lakini pia tulikuwa na mkutano mkubwa ulioleta mawaziri kadhaa kutoka bara la Afrika, zaidi ya mawaziri 20 na kitu wanaoshughulikia mambo ya TEHAMA. Na kwenye kile kikao tumezungumza kwa kirefu sana mambo ya akili bandia, artificial intelligence na Internet of Things, na namna ambavyo wenzetu wanatumia, lakini na sisi tunaweza kufaidikaje kwa bara la Afrika. Ndio lile swali ulilouliza, tumejifunza nini? Tumejifunza namna wenzetu walivyotumia teknolojia ya habari kuboresha huduma mbalimbali. Huduma zao nyingi sana ziko kwenye mifumo ya TEHAMA. Sasa moja kubwa, Tanzania ni katika nchi ambazo tumechagua miji mitano kuifanya kuwa smart cities. Smart cities ni miji ambayo ina huduma zake nyingi zinaendeshwa kitehama. Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya. Na tuliisema kwenye bajeti. Sasa wenzetu wamefanya vizuri sana. Tumeenda kuzungumza nao namna wanavyofanya ili na sisi kwenye hii miji tuwe na hayo matumizi, tupunguze matumizi ya huduma zinazotolewa physically. Kwa mfano, tumefanya majaribio Dodoma pale kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi, watu wawe na uwezo wa kuomba barua za utambuzi kwa kutumia message. Unatuma message kwenye mfumo ambao unasimamiwa na mtendaji wa mtaa, anakutumia barua yako, huna haja ya kwenda ofisini kwake. Na ni hawa hawa wa Korea wametupa fedha dola milioni 5 kwa ajili ya kuboresha mfumo wetu wa anwani za makazi. Kwa hiyo katika mazungumzo ni kuimarisha haya maeneo ambayo tulianza nayo huko nyuma, yakiwemo ya chuo, uboreshaji wa anwani za makazi, matumizi ya TEHAMA, matumizi ya akili bandia, matumizi ya Internet of Things na kadhalika. Lakini kikubwa kulikuwa na hili swala la kuendeleza kampuni changa. Kwa hiyo utaona Korea, ukiacha sisi, yalikuwepo mataifa mengine ya Kiafrika ambayo nayo yamekuja kwenye mazungumzo hayo kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuboresha hayo maeneo. Lilikuwepo swala specific la changamoto za mawasiliano vijijini. Tumejifunza nini? Moja kubwa, wenzetu wamepiga hatua kubwa kwenye miundombinu ya mawasiliano. Sasa miundombinu inahusisha vitu vingi ikiwemo minara hiyo ya mawasiliano, mikongo, satellite na kadhaa na kadhalika. Kwa hiyo hapa kwetu tunaendelea na uwekezaji. Uwekezaji huo ni gharama, lakini wenzetu kikubwa kingine, mnajua nyinyi nchi hii wanazalisha smart devices kwa maana ya simu janja, hizi Samsung na kadhalika. Sisi hapa kwetu bado tunayo changamoto ya kusambaa kwa vifaa hivyo vya kisasa. Kwa nini? Kwa sababu ni ghali. Moja ya eneo tumelizungumza kwa kina ni kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao tukazalisha hapa kwetu kwa maana ya kuviunganisha vifaa ambavyo vitakuwa kwa bei nafuu ili Watanzania waweze kuvimudu, ili huu uwekezaji wa miundombinu ya mawasiliano unaofanyika uweze kuwafaidisha hawa. Sasa najua swali kubwa hapa ni kwamba miundombinu vijijini ikoje? Mtakumbuka bajeti yetu iliyopita tumetangaza kuwa na mchakato wa kuwa na satellite yetu kama nchi. Mchakato huo unaendelea vizuri. Ziko timu zimeenda duniani, katibu mkuu na timu yake walikuwa China, wengine wataenda Marekani na kwingine. Baada ya pale, pamoja na hizi miundombinu mingine ambayo tunaendelea nayo, Lakini hili la kuwa na satellite ya kwetu kama nchi inaendelea vizuri na changamoto hizi zitapungua. Kikubwa hapa tulienda kutembelea makumbusho yao. Wametuonyesha safari yao ya maendeleo. Haikuwa rahisi, na wao ukiona walikuwa kama sisi. Tumeona wameweka picha za nyumba za manyasi, nyumba za hovyo kabisa, lakini wameenda, wameenda, wameenda. Kubwa kuliko lote, wametuonyesha kwamba maendeleo sio muujiza. Maendeleo ni matokeo ya kufanya kazi. Na ndio nakubaliana na mchungaji kwamba lazima tujenge kacha ya kufanya kazi. Hii kacha ya watu wanashinda mtandaoni masaa 24, alafu baada ya pale mfukoni hamna kitu. Hii kacha lazima tuipige vita, vinginevyo hatuwezi kutoka. Na ni through kazi. Watu wasifikiri kuna mjomba atakuja mahali akuletee maendeleo ya maisha yako. Serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya kazi zao. Ndio hii rais anakimbia huku, anatoa fursa hizi, anawabeba hawa, anasema hawa wasanii mfano amewaunganisha na wenzao, wajitume wafanye kazi. Startups amewaunganisha na wenzao, wajitume wafanye kazi. Lakini tukizani kwamba tutakwenda, tutapeana miujiza hapa, tutapiga dua, tutapiga maombi, sawa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kazi kwanza. Na hilo nadhani ndio kubwa sana ambalo tumejifunza katika ziara hii. Nadhani haya ndio makubwa ambayo yamegusiwa kwenye eneo langu. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Nape. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Karibu.